Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV.
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Wakati sahihi. Wakati sahihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ikiwa leo ni siku bora kwako na kwangu pia, tumeamka salama, Mwenyezi Mungu tunamshukuru kwa uwezo wake. Tumekutana katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Firdaus TV. Tunasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tukipewa nguvu na Fatu Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Ndani ya chupa moja ya maji kuna mchanganyiko wa maji aina 7 ambayo pekee hupatikana Firdaus Dua Center peke yake. Hakuna sehemu nyingine ambapo maji haya yanapatikana. Lakini pia wadhamini wenza Kingo Property ambao wao wanasema usijenge ukweni hata kama kiwanja akakupa baba mkwe wako. Unaanza kwa kianzio kidogo cha shilingi 50,000, unaweka shilingi 2400 kila siku mpaka inapotimia 800,000, basi unakabidhiwa hati za kiwanja chako ndani na nje ya jiji la Dar es Salaam mara tu utakapokuwa umeenda kuonyeshwa na kuridhika na kile kiwanja. Nikukaribishe katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Firdaus TV. Leo studioni hapa niko na mkurugenzi wa kituo cha Firdaus Dua Center kutokea pale Kongowe kwa Mkorea, naye si mwingine ni Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Tuko hapa studio ndogo hizi za Firdaus TV, lengo kukujuza mambo kadha wa kadha. Mbele yako kuna miti hii, mbali na dua, lakini hakuna ugonjwa ambao hauna tiba. Tiba zote zipo kwenye miti hii. Dr. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watu wanapenda wameshazoea mara nyingi kukuona dokta uko kwenye majukwaa kwa ajili ya kuendesha mambo ya dua, lakini pia kituo chako cha Firdaus Dua Center kinaendesha utaratibu wa kuwatibu watu kwa kutumia miti shamba. Leo hili likoje dokta?
Taban alhamdulillah rabbil alamin.
Na mtazamaji, mara tu baada ya kupata salamu hii ambayo nimesalimiana hapa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, leo tuko hapa kukujuza kile ambacho kimesababisha sisi tuweze kuwepo hapa. Dr., tumezoea ama wamezoea mara nyingi kukuona. Sisi tuko na wewe kila siku, tunakuona katika harakati hizi, unavyochanganya dawa, unavyotengeneza dawa, ili kila yule ambaye anasibiwa na maradhi ya kijini, maradhi ya kishetani na maradhi ya sihiri aweze kupona kutumia uwezo ambao amekujalia Mwenyezi Mungu. Mbele yetu Dokta, tuna miti hii takriban 20 kuendelea. Labda nini ambacho umepanga leo kuzungumza na mtazamaji ambaye anafuatilia Firdaus TV na Firdaus Dua Center?
Okay, my brothers and my sisters, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu na wale ambao hamjabahatika kuwa ni Waislamu, kijana wenu, mtoto wenu, shekhe wenu Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 6 mwezi wa 9 2024, na ni katika mwezi maalum mashuhuri ambao tupo katika raha, tupo katika sherehe, tupo katika furaha kubwa sana ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad.
Kwa niaba yao Firdaus Al-Qadri. Mwezi pili leo Sheikh, mwezi pili mfungo 6 1446 Hijiria, mwaka wa Kiislamu.
Mwezi pili. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad.
Ala Muhammadi wa alihi Umma swali ala Muhammadi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa subhanallah.
Hiki ni kipindi chake, na ndio maana niko na doktori hapa, na tunapoingia kwenye nyiradi kama hizi, doktori humtoi, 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 utampiga, utamuua, lakini kwenye mambo haya kumswalia mtume, dokta, unaweza ukatoka siku moja kwenye mambo ya kumswalia mtume?
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Subhanallah. La, subhanallah. Yani sisi hakuna ibada yoyote ile utakayoifanya na usimtaje Bwana Mtume Muhammad sallama.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Hakuna ibada ya dua utakayoiomba usimtaje Mtume sallama alafu dua ikawa ni mustajaba. La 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 la. Hatukuanza si ati kaanza kumtaja na kumswalia yeye Rabbul Izzatu salam Bwana Mtume Muhammad. Allah subhana ibada zote ametuambia tufanze, lakini yeye hakufanya. Lakini ibada ya kumtakia rahma na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akiwaanza ndani ya Qur'ani ayuasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
tawasalluna ala nabi sallu alaihi wasallimu taslima.
Kwa wale wote walioamini aswaliwe na atajwe, na asije akaja mtu akakupumbazeni, asije akaja mtu akakwambia kwamba kumswalia Mtume, kusherekea mazazi yake, kupika ubwabwa, kupiga dufu, watu kuvaa uzuri, watu kutembea zafa kutoka hapa kwenda katika maulidi mbalimbali. Na maulidi ya kitaifa mwaka huu inafanyika Geita, nami nimetia nia ya kwenda.
Geita.
Ikiwa watu wanasafiri kutoka one place to another place kwenda kutizama wanyama, kwenda baharini, kwenda sehemu mbalimbali, kwa nini wewe usitoki kwenda kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Ya Allah, ya Allah.
Kwa lazima aswaliwe na lazima atajwe, sababu yeye Allah lengo la kumtuma kuja kwetu sisi ni rahma. Allah subhanahu wa subhana anasema nimemtuma Mtume Muhammad sallallahu kuja kwenu nyie awe ni rehma kwa watu wote, awe ni rehma kwa watu wote, wanadamu wote, Waislamu wote, na wale ambao hata licha ya wanadamu mpaka wanyama. Hata wanashairi wanasema siku alipozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallam ilikuwa ni nur, ilikuwa ni baraka, ilikuwa ni sharaf.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Njema nuruni njema, njema nuruni njema, njema nuruni njema, njema nuru ya Mtume.
Ma nuru ni njema, njema. Ya Allah. Nuru ni njema, ni njema.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Salliman. Naam.
Kwa lazima aswaliwe na lazima atajwe, sababu yeye Mtume Muhammad sallama, tukisema tuelezee tusamalaisi makubwa mazuri aliyotuachia Bwana Mtume Muhammad, wallahi wallahi amepata hasara yule ambaye anakeleka, yuwasikia, anasikia anatajwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halafu ikawa yeye hataki kumtakia rahma Alhabibi Sheikh Mangia.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi wasallam. Mtazamaji wa Firdaus TV, hii ndio kauli ambayo nimeanza nayo hapa doktori. Nimekwambia ukitaka umkorofishe mwambie asimswalie Mtume. Subhanallah.
Allahu akbar.
Sijui kitu gani atakwambia.
Na hapo asikupumbazi mtu.
Sijui neno gani atakwambia. Naam.
Lazima tusherekee mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Haya, tusimsherekee Mtume, wataka tumsherekee nani? Aziz Ki, Pacome.
Do.
Ikiwa leo baadhi ya watu wanafikia pahala wanaipenda dunia, wanawapenda wale watu wao. Kuna bwana mmoja juzi natizama mtandaoni, yuwasema timu ya Yanga imeshindikana, haiwezekani, hakuna timu yoyote itakayoweza kuwafunga ila wao watelemshiwe malaika na Allah kutoka katika mbingu yake Allah.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Wakishatelemshiwa hao malaika waweze kwenda kucheza nao mpira.
Subhanallah. Subhanallah.
Tucheze na malaika, hizi timu haziwezi. Tunaomba malaika jamani. Mungu tuletee malaika tucheze nao.
Subhanallah.
Hebu tizama dunia namna ilivyowashika watu. Hebu tizama dunia, hebu tizama namna afya, mali, fursa, ujana umekufikia pahala unakufuru, unasema Mungu awatelemshe malaika, atelemke Jibrili hapa. Pacome ataweza kucheza na Jibrili?
Aje kucheza na timu. Subhanallah.
Atelemke malakal maut, yule mtoaji wa roho, utaweza kupiga chenga, utaweza kupiga penalty, utaweza kudaka? Watu wanasema haya, watu wanayasema haya, wanasahau kwamba hawa malaika ni viumbe ambao wako tofauti na wanadamu. Timu ya Yanga haiwezi kucheza na malaika. Kijana mwenzangu aliyosema haya, shabiki wa mpira aliyosema haya, ameteleza hapa, na Mwenyezi Mungu Subhana ampe ibra na ampe kujua kwamba ameteleza, aweze kumwomba yeye msamaha. Kwa hiyo sisi kumswalia Mtume lazima tumswalie, sababu makubwa aliyoyafanya, mazito aliyoyafanya, huruma yake kwa wanadamu, huruma yake kwa wanyama, huruma yake kwa wanawake, huruma yake, mafunzo yake. Leo mafunzo gani na Rasuli ya kuyatoa?
Subhanallah.
Kisema masala ya ukatili wa kijinsia, leo tupo katika mmomonyoko wa maadili. Leo watu wanalia, taifa linalia, serikali inalia. Leo watu kutokana na hali walizokuwa nazo, ugumu wa maisha waliokuwa nayo, hali ilipowafikisha, kuna baadhi ya watu wako tayari kufanya jambo lolote ili waweze kufanikiwa katika maisha yao. Hawa watu wako tayari kwenda kwa waganga wa kishirikina, wakaenda wakaambiwa wakalete mkono wa albino, wakalete sehemu ya siri ya albino, wakalete sikio la albino, wakalete jicho moja la albino, wakalete nywele za albino, wakalete kidole cha albino.
Subhanallah. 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 Subhanallah.
Nyinyi mnayoyafanya haya, elewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza kuua nafsi.
Na wale ambao wanayafanya haya, wallahi hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Popote walipo, kama wanasikia ujumbe wao. Leo kweli wewe imekufikia pahala unataka mali, unamwingilia mtoto wako kinyume na maumbile.
Subhanallah.
Leo inafikia pahala unaiua nafsi ya mtu kwa kutaka utajiri. Subhanallah. Bora ufe maskini shekhi, fanya ibada.
Ufanye ibada bali unakalifisha nafsi ya mtu kwa ajili wewe upate utajiri.
Hakuna kitu kibaya ndugu zangu watazamaji mnaonisikiliza, ikiwa umeishi maisha ya shida hapa duniani na kesho akhira yaumul qiyama ukaenda kuishi maisha ya shida, ni mbaya sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa na shauku ya kumzungumzia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyafanya makubwa na wengi sana hawajaelewa, hawajafahamu, lakini nataka nikupe siri ya mafanikio. Unataka je, wewe una ugumu wa riziki? Chukua hiyo. Je, una ugumu wa riziki? Mambo yamekuwa magumu, madeni yanakuandama, unadaiwa ada, unadaiwa pesa ya madaris, kula yako imekuwa ya shida, maisha yako yamekuwa ya shida. Dumna aswalatu ala nabi, ile aswalatu ala nabi, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallim. Japo kutwa mswalie mtume mara 50. Ikiwa wewe una shida, umekaa unatembea popote pale unapokuwa, mswalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ikiwa unataka mali utapata mali. Ikiwa unataka mafanikio utapata mafanikio. Ikiwa unataka heshima uweze kuheshimiwa, mswalie sana Bwana Mtume Muhammad sallama. Kuna jamaa mmoja alikuwa na maradhi ya figo. Unajua figo yalivyokuwa ni maradhi makubwa. Haya maradhi ya figo, yule bwana wallahi ni muda mrefu sana, miaka mitatu minne iliyopita alipokuja kwangu nikamwambia, bwana, hebu kithirisha sana kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Wallahi alimswalia Mtume sallam ndani ya mwezi mmoja figo lake likapona. Lakini nataka nikwambie kuna dada mmoja alikuja, yule dada anasema, Sheikh Sharifu, mimi niliolewa sina ukimwi, lakini baada ya kuingia katika ndoa nikapata ukimwi. Inawezekana mume wangu ndio kaniletea maradhi haya. Wallahi yule dada nilimwambia kadum na aswalatu la nabi, kila siku mswalie mtume mara 60. Wallahi tallahi wa billah, yule dada baada ya mwezi mmoja alikwenda kupima akaambiwa hujawahi kuumwa ukimwi. Lakini kama alitoshi, mimi siku moja niliwahi kumswalia mtume siku ya Ijumaa ndani ya masaa mawili namswalia Bwana Mtume Muhammad. Wallahi nilipokuwepo pale nikapigiwa simu, napokea simu, nikapewa zawadi ya gari kwa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah. Ukubwa wa Allah.
Kwa hiyo lazima wajue huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe wa aina gani, ni mtu wa aina gani, ana nafasi gani katika maisha ya wanadamu, ambaye mtume huyu. Na hapa naomba niweke sawa na Habibi Mwingia, sababu sisi ni kazi yetu ni kuzitengeza nafsi za watu, kuwasaidia watu, kuwakumbusha watu pale ambapo Allah ametujalia. Leo jamii, leo watu wanakuwa au tumekuwa wenye kupenda sana, wenye kukumbuka sana mazazi ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunakumbuka, sikusudi kusema kwamba maulidi hayapo. Maulidi tutayasoma, ubwabwa tutakula, madofu tutapiga, tutakohoa. We kama unapasuka pasuka, kama unavimba uvimbe. Sasa aswaliwe nani? Atajwe nani? Tumsherekee nani? Ubwabwa tumlie nani? Lazima uelewe, si kana kwamba kila mtume ambacho hakukifanya na sisi tusikifanye. Haya, mtume alitumia simu, mtume akutumia simu, wewe unatumia simu, umekopi kwa mtume gani?
Subhanallah.
Ad-din yusra, hii dini yetu ni nyepesi sana, lazima watu waelewe katika hali na akhali yake. Kwa hiyo watu wengi wanajua tunakumbuka sana mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini watu wengi tunasahau msiba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msiba ambao subhanallah, msiba ambao ilifikia pahala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati roho yake inachukuliwa, anamwambia malakal mauti, ewe malakal mauti, ummati wangu itakuwaje wakati unachukua roho?
Sallallahu alaihi wasallam.
Malakal mauti anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe mtume wa Allah, hakika nachukua roho yako kana kwamba naichukua roho yangu. Mtume akalia sana, Anamwambia malaka almauti, naomba upunguzie uchungu umati wangu niweze kubeba mimi. Pale pale malaka almauti akashindwa kujibu, anasema ya Rasulullah, hakika mimi nachukua roho yako kwa utaratibu. Wakati huo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nywele zinamwaka moto, miguu inawaka moto, jasho linamtoka, analia, anachukua maji anatosa katika kitambaa, alafu kisha anajipangusa katika uso, anasema hakika ya mauti ni machungu, hakika ya mauti yana kilevi.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Anasema umati wangu itakuwaje? Umati wangu itakuwaje? Fanazala alaihi Jibril, anatelemka Jibril, anamwambia ya Muhammad, Allah anasema wanaziati ghalqa wanashitati nashta.
Gharika.
Ya Muhammad, Allah anaapa kwa malaika wanaochukua roho kwa nguvu, Allah anaapa kwa malaika wanaochukua roho kwa upole. Subhana malaka alquddus. Ikiwa mtume aliyesamehewa mazambi yaliyopo na mazambi yajayo, ikiwa huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokabidhiwa swala ya ibada ya swala tano, aliyoteremshiwa Qur'ani, roho yake inatoka, anasikia machungu, anafili machungu, jasho linamtoka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Vipi wale wanga na wanasema wanachuoni, uchungu wa mtu mwema wakati roho yake inachukuliwa ni sawasawa na kupigwa mapanga 3000, ni sawasawa na umemchuna mbuzi pasina kumchinja, ni sawasawa umefanywa operation nails ukapigwa kisu pale, alafu kisha baada ya hapo ikachukuliwa chumvi ukaweza kuwekwa pale, roho yako inachukuliwa pale.
Kumchinja.
Na wanachuoni wanatuambia kwamba uchungu wa mtu aliyokaa katika taa ya kumtii Allah subhanahu wa subhanahu, mtu aliyojifungamanisha na sheria, mtu aliyekubali kukatazika na yale makatazo yake yote ya Allah, ukajibidisha katika ibada ya swala tano, ukakaa katika kumtaja Allah, zinaa, ufanye zinaa, uroji watu, wafitinishi watu, wagombanishi watu, wafarakanishi watu, unawafungamanisha watu katika kheri, unakataza mazuri, unakataza mabaya, unawaamrisha watu kuyafanya mazuri, wewe utakuja kuupata mwisho uliokuwa mwema.
Subhanahu wa ta'ala. Mazuri.
Hebu tizama sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, roho yake inachukuliwa, anatusikitikia, anatuhuzunikia, anaomba machungu ya kutolewa roho yaweze yetu tunaochukuliwa roho yaweze kuchukua yeye.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tizama huruma ya aina gani? Huruma ya aina gani hii ndugu yangu mtazamaji? Mapenzi ya aina gani haya ndugu yangu? Mapenzi ya aina gani? Tizama sasa huruma na mapenzi ambayo sisi tumefanyiwa. Kwa hiyo wachawi wote, wanga, washirikina, watu wabaya, roho yao wakati inachukuliwa watakuja kujua. Sababu mauti yanakuja ghafla, na malaka mauti anakuja kwa ubaya kwa wale waliokuwa wanafanya mabaya. Kazi yako ni kuroga watu, kazi yako ni kuwafitinisha watu, watu hawalali kwa sababu yako, usiku unageuka kuwa paka, umewatia watu uchizi. Shekhi, kuna watu imefikia pahala mpaka mayatima wanawafanyia uchawi, wanawatia uchizi, wanakula mali zao mayatima.
Subhanallah.
Itakuwaje hiyo siku ya Kiyama? Kwa hiyo jamii, watu waelewe kwamba huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni kubwa sana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Isiwe tunakumbuka tu mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallama tukawa tunasahau msiba wa Bwana Mtume Muhammad, ambao ndani ya msiba huo kuna mafunzo na kuna ibra na kuna mazingatio. Msiba ambao uliwapelekea baadhi ya masahaba kushindwa kukaa katika ardhi ya Madina na Maka baada ya kuondoka Bwana Mtume Muhammad. Kwa lazima watu wajue juhudi mazito aliyoyafanya Bwana Mtume Muhammad sallama, asije akaja mtu kipindi hiki akakuzubaisha kwamba usimswalie wala usimtaje wala usirehemu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huu ni mwezi maalum ambao watu wana rehemu mfungo sita watu wanarehemu, watu wanakwenda kufagilia makaburi.
Mfungo sita.
It is good. Lakini usije sasa ikawa mnaenda kufagia makaburi, mnaomba makaburi. Hiyo itakuwa sasa ni moja katika kufru ya kumkufuru Allah subhana wa ta'ala. Tuwarehemu sana wazazi wetu, tusome sana maulidi ndani ya kipindi hiki, watu wa kusapoti, watu wa kuweza kuwachukua mausadhi majumbani kwao wakasoma Qur'ani wakarehemu. Ndiyo mwezi maalumu aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wale ambao sasa wanasema kumswalia mtume haipo, hawa mimi niachie mimi, nitakula nao sahani moja. Wanataka atajwe nani? Aswaliwe nani? Mtume ndiye aliyekuja kuweka maadili sawa.
Subhanallah.
Ukitaka jamii tulie, tumwangalie Bwana Mtume Muhammad sallama. Unataka uzinifu usiwepo, tumwangalie Bwana Mtume sallama. Ukabaji, vibaka, wale ambao wanakaba watu wanataka sasa hali ikae vizuri, turudi kwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
People back to our prophet. People back to our prophet.
Watu warudi kwa Allah, watu warudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Rudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallam.
Ndio kauli hii ambayo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa anahitimisha hivyo. Huu ni mwanzo, lakini sasa kwa sababu tayari timu imejipanga vyema, timu imejipanga vizuri, tutakuletea mambo kede kede kupitia hapa Firdaus TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili habari zetu uwe wa kwanza kuzipata hizi kupitia hapa Firdaus TV. Tunasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Lakini habari njema nikwambie mtazamaji ambaye unafuatilia, mdau wetu mkubwa, hakika wewe ni wa thamani kwetu. Kipindi kipya cha Ongea na Shekhe rasmi sasa ni kuanzia siku ya Jumatatu biidhnillah. Leo ni siku ya Ijumaa, lakini kuanzia siku ya Jumatatu saa 5 kamili mchana, eneo ni hili, saa 5 kamili mchana tutakuwa 5 kamili asubuhi maalum. Sasa tutakuwa ni kipindi maalum Ongea na Shekhe. Hakikisha simu yako ina bando ili uweze kupiga live na shekhe atapokea simu yako tukiwa ndani ya studio hizi, utamuuliza swali lako atakujibu, lakini pia ushauri na saha, yeye vyote hivi anavipokea. Kipindi cha Ongea na Shekhe kuanza rasmi siku ya Jumatatu. Usiwe mbali, nikutakie tu uangalizi uliomwema katika siku zilizo nzuri zaidi kuanzia sasa. Niseme tu Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tukipewa nguvu na Fatu Jasadi, maji ambayo huondosha maradhi yote kwenye mwili wa mwanadamu. Maji haya hupatikana Firdaus Dua Center peke yake, hakuna sehemu nyingine ambapo maji haya yanapatikana. Nikushukuru kuweza kuungana nasi toka mwanzo wa kipindi mpaka mwisho, na leo zaidi tukimzungumzia kipenzi chetu, kipenzi cha umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daktari anachukia ukimwambia asimswalie mtume wala asifanye adhkari, anakuchukia. Hakuchukii kwa jingine, bali anakuchukia hivi ukimwambia asimswalie mtume. Nyuma ya kamera alikuwepo Kono la Jini, director Vasha. Mgeni wangu ni Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, mkurugenzi wa kituo cha dua cha Firdaus Dua Center, lakini pia ndio mkurugenzi wa Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kutokea hapa Firdaus TV studio, mimi ni Alhabib Mungia, nikutakie tu uangalizi ulio mwema. Maasalamu.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu